Haleluya. Mpendo wa Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo katika siku ya leo. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka na mpenda Yesu. Na Mungu amenipatia fursa ya kupata kuletea neno tena katika siku ya leo. Na neno lenyewe tunatoka kule kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari ya 4, ambayo inasema kwamba Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame kijiti kilichokuwa kinawaka moto, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Musa alikuwa hajageuka. Ijapokuwa Mungu alikuwa anampenda, hakuwa amegeuka. Ijapokuwa alikuwa kanisani, hakuwa amegeuka. Ijapokuwa alikuwa anatoa sadaka, hakuwa amegeuka. Ijapokuwa alikuwa anatoa fungu la kumi, hakuwa amegeuka. Ijapokuwa alikuwa anapata kuwa anapatikana kwa ushirika, lakini kwa moyoni mwake hakuwa amegeuka. Na alikuwa anatamani Mungu amuongeleshe, lakini Mungu akiangalia naona kwamba bado hajageuka. Na Mungu alikuwa anangoja ageuke akapata kuenda ile njia Mungu ataka aende. Yeye alikuwa anaenda njia hii na Mungu alikuwa anaenda njia hii. Na katika kuonekana kwake alikuwa anaonekana kama mtu ambaye amegeuka, lakini Mungu alikuwa anaona kwamba hajageuka. Na katika siku leo Mungu anasema kwamba tugeuke, tuache kuenda njia ambayo yeye aende, tuende njia ambayo yeye anaenda. Na ndio sababu neno siku ya leo Mungu akanipatia neno hili katika siku inasema kwamba Musa alipokuwa kule jangwani, Mungu akamwangalia akamfuatilia, lakini hakuwa amegeuka. Lakini siku ile aligeuka, wakati alibadilika akaasha kwenda njia ambayo Mungu alikuwa aende, ndio Mungu alimuongelesha akamwambia Musa, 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 akamuita akiwa katika hali ambayo ni ya mateso, lakini ilibidi kwanza akapate kugeuka. Kwa maisha yako ukiwa unataka Mungu akuongeleshe, Mungu anangosha ugeuke. Ukigeuka utubu dhambi na uache kuishi maisha ya dhambi, uishi maisha matakatifu, Mungu atakuongelesha. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Mungu alimtokelezea, Mungu akamtokea Musa kwa kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto, lakini hakikuwa kinateketea. Kule jangwani Musa aliona maajabu, akaona kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei, lakini hakuwa amegeuka. Na Mungu alikuwa na mipango mizuri na yeye, Mungu alikuwa na malengo na yeye, na Mungu akamtokea, lakini hakuwa amegeuka. Lakini siku moja akakubali kugeuka. Bible inasema Mungu alipoona amegeuka, akamuongelesha, akamwambia Musa, Musa, akamuita mara mbili, akamuita mara mbili. Mungu anaweza kukuokoa na uende mbinguni, na Mungu anaweza kukuokoa na akupatie kazi mkapata kufanya na yeye. So Musa aliitwa mara mbili, two calling, alipewa mito miwili, na alipoitika Mungu akampatia maagizo ya vile watafanya kazi pamoja na yeye. Akamwelekeza, akamwambia enda kaokoe watu wangu na kutuma. Aliitwa mara mbili. Maybe Mungu alikuita mara mbili, lakini unafikiri alikuita mara moja. Maybe nadhani Mungu alikuita tu ukapate kuingia mbinguni na ishie hapo, lakini Mungu maybe alikuita ukapate kumtumikia na ukapate kutembea na yeye, lakini unadhani ya kwamba alikuita tu uokoke uende mbinguni. Lakini Musa aliitwa mara mbili. Maybe umeitwa mara mbili kama Musa. Musa aliitwa mara mbili. Mungu akamwambia Musa, Musa, Mungu anaweza kukuita uokoke na akuite pia umtumikie, lakini Musa hakuwa na habari ya kwamba inafaa kuwa namna hivyo. Kwa hivyo siku ya leo ujue Mungu anatazamia ukapate kugeuka. Ukigeuka ufuate Mungu, ukigeuka mtembee na yeye, ukimpea attention, umsikilize Mungu anasema nini. Musa aligeuka akasikia sauti ya Mungu. Musa aligeuka akapewa maelekezo na Mungu. Musa alipogeuka, Mungu alimwelekeza. Mungu alijitambulisha kwa Musa, akajieleza kwa Musa yeye ni nani, lakini ilibidi kwanza Huyo mtu anaitwa Musa ageuke, aachane na njia yake, afuate ya Mungu. Ni wakati wa kufuata njia ya Mungu na kutembea kwa njia zake. Umetembea kwa njia zako muda mrefu, wakati umefika utembee kwa njia ya Mungu, ugeuke. Tunaimbanga tukisema Bwana sema na mimi, lakini tunaposema Mungu sema na mimi, Mungu naye anatazamia tugeuke, tuachane na dhambi, tuache njia mbaya, tumtumikie, tutembee katika njia zake. Hayo ndiyo yalimpata mtu anaitwa Musa. Enjapo alikuwa anateseka jangwani kama mkimbizi ambaye amekimbia kutoka nchi yake, ameenda nchi ya ugeni, ameenda exile kwa sababu ya kutekeleza mauaji. Alitorokea nchi ya ugeni, maana alikuwa Misri, na akatoroka asifungwe, akatoroka asistakiwe, akatoroka asikamatwe. Na alipotorokea exile, mtu ambaye anaitwa Musa, huko ndiko ambako aliteseka miaka 40, akahangaika kule, akawa kama mtumwa. Lakini siku moja akageuka, akaamua kusikiliza Mungu, akampea Mungu attention. Alipompatia Mungu attention, Mungu alimpatia mwito, akamwambia Musa, Musa, mimi ninakuita ukaende ukanitumikie, enda ukatoe watu wangu kwa utumwa, watu wangu wako Misri wanateseka. Enda Musa Misri ukatoe watu wangu utumwani. Lakini Musa hakuwa na habari kutaenda namna hiyo, aliona haiwezekani. Lakini Biblia inasema yale hayawezekani kwa wanadamu, yale wanadamu hawawezi, Mungu anaweza kuponya magonjwa yote. Mungu anaweza toa mtu kwa mauti. Mungu anaweza toa mtu gerezani. Mungu anaweza toa mtu kifungoni. Mungu anaweza toa mtu confusion. Alifanya hivyo kwa Musa. Musa alikuwa mtu ambaye amekimbilia exile, amekimbilia ajiponya na makosa aliyoyafanya. Kule ndiko alikutana Mungu. Alipoamua kugeuka, alipoamua kubadilika, alipoamua kuacha dhambi, alipoamua kuacha njia yake, Mungu alimuongelesha. Unatamani Mungu akuongeleshe. Mungu naye anangoja ugeuke. Mungu anangoja utubu dhambi. Mungu anako tayari kwa kuongelesha. Anasubiri muamini mwana wake Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, akakuongelesha kama alivyoongelesha Musa. Utateseka muda mrefu usipogeuka, usipofuata njia ya Yesu Kristo. Yesu akasema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipokuja kwangu. Lazima ukuje kwa Yesu. Kuja kwa Yesu ni kugeuka. Kumwamini Yesu ni kugeuka. Kutubu dhambi ni kugeuka. Unaacha mwelekeo ya upotovu, unafuata unyoofu, na Mungu atakuongelesha. Mpendwa, siku ya leo, Musa alikuwa jangwani, alikuwa kule nyikani, alikuwa anateseka, alikuwa nadhani ya kwamba maisha yake haiwezi saidika tena, lakini Mungu akamtokea kwa kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Mateso makubwa yanakuwakia moto. Kwa hayo mateso yanawaka moto, ukigeuka na ufuate Yesu na ufuate Mungu, umkubali Yesu Kristo akuwe Bwana Mwokozi wako, Mungu atakuongelesha, Mungu atakupea ushauri, na ule ushauri utakusaidia. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Geuka, geuka, badilika, acha kuenda njia hii na Mungu anaenda njia hii. Fuata mkondo ya Mungu ambao ni Yesu Kristo, na Mungu atakomesha ile hali yako tatanishi.
Mungu atakutoa katika hali ya confusion. Kaona Mungu ana uwezo. Nataka nikuombe kama ungependa kuokoka na pia kama ungependa kutumikia Mungu. Naweza kuta umeokoka ni sawa, lakini itoshi. Labda umeitwa mara mbili kama Musa. Musa aliitwa ya kuokoka na ya kutumikia Mungu. Musa, Musa. Hakumuita Musa, alimwambia Musa, Musa. Double calling. Ya kuokoka na kutumikia Mungu. So unaweza kuta umeitwa, umekubali ya kwanza, ya pili hujakubali. Siku nataka niombe na wewe na Mungu atakuongelesha na atakomesha ile hali yako ya kuhangaika. Kwa hivyo kama hujaokoka kwanza, sema Bwana Yesu, kutoka leo nakukubali kuwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, namkataa shetani na kukubali wewe Yesu Kristo ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kuniokoa na kutangaza kwamba ni Mwokozi wangu. Namkataa shetani na tubu dhambi zangu zote, Yesu nisamehe. Mimi ni wako kuanzia siku ya leo. Jesus name, amen. Natangaza tumeokoka katika jina la Yesu Kristo. Na kama wewe ungetaka kutumikia Mungu, sema Bwana Yesu, nisamehe mahali nimesita kukutumikia. Samehe Mwokozi, ukapata kunipatia nafasi nyingine nikakutumikie. In Jesus name, amen. Natangaza neema ya Mungu, njia ya neema iwe juu yako. Watumikie Mungu, Mungu akuongelesha na kupea maagizo na utukufu utakuwa ni kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Utukufu na sifa ni zako. As we are receiving, God Almighty, thy double calling, we surrender to thee, O Lord. Tukitangaza hatuwezi bila wewe. Tunapokea neema na mahali tumesita, we are repenting, O God. Forgive us in the name of Jesus. Tunatangaza ni Mungu wetu, Baba yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Enda kanisani na ushirika ya watakatifu na Mungu wetu akubariki sana. Utapewa maagizo zaidi na maelekezo kwa wale watumishi wa Mungu utakaowapata kule katika jina la Yesu. Kama hujui mahali unaweza enda, unaweza tafuta jinsi ya kunipata na Mungu wetu atanisaidia na nitakuelekeza vile nitaweza, na Mungu atakubariki in Jesus name. Amen. Amen. God bless you. Have a wonderful time in Jesus name. Amen. Asante sana.